Fadhila hulipwa hapa hapa duniani, na ni moja kati ya maneno ya Waswahili ambayo siku zote huwa wanazungumza na maneno haya huwa yanaishi. Moja kwa moja tukiangazia katika soka la Bongo ama soka la Tanzania bara, kulikuwa kuna stori nyingi sana ambazo zinagonga vichwa vya habari kwa sasa Tanzania bara. Lakini moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na mzee Akilimali kuweza kufurahishwa na kufukuzwa ama kuondoka kwa kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera. Lakini ili kuendelea kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata habari mbalimbali na matukio yote ambayo yanazidi kujiri. Habari kamili na undani wa habari hiyo kwamba mwenyekiti wa baraza la wazee Yanga Ibrahim Akilimali amepigilia msumari kuondoka kwa kocha Mwinyi Zahera baada ya kufanya vibaya katika msimu huu wa michezo wa mwaka 2019-2020. Akilimali ameliambia Sport Extra kuwa uongozi umefanya jambo sahihi kumuondoa kocha huyo, japokuwa walitakiwa kuwa na umoja katika maamuzi na kuwa na wanachama pamoja na mashabiki. Hilo limeweza kupelekea mashabiki kuweza kugawanyika. Mashabiki wengine wanakubaliana na kuhusiana na Zahera kuondoka na wengine wameweza kupinga. Lakini pia aliendelea kwa kufunguka kwamba Zahera alistahili kuondoka ndani ya Yanga, kwani kibaya zaidi ambacho wamekifanya ni hili la kutaka fedha zote za usajili, na ukweli jambo hilo liliweza kufanyika na wachezaji amewasajili yeye mwenyewe kama kocha ama aliyekuwa ni mwalimu mkuu katika timu ya Young African ama Yanga. Lakini moja kwa moja alifunguka kwamba lakini cha kushangaza timu hadi sasa haina mshambuliaji hata mmoja, inafungwa tu kila wakati na kila mechi wakicheza timu inachezea kichapo na hakuna swala lolote lingine la kumalizia, na wachezaji amewaleta wote ye mwenyewe. Nashangaa anavyolalamika juu ya kuondolewa. Timu hizi zote zina utashi wake bana, Simba pamoja na Yanga, huyu akisema hivi na yule akisema vile, basi watu wanafuatisha. Lakini pia alienda mbali zaidi na kuzungumzia kwa kile ambacho uongozi wa Yanga umeweza kukifanya kwa kocha wao mkuu Mwinyi Zahera. Moja kwa moja aliweza kufunguka kwamba kinachotakiwa ndani ya timu ni kuwa na umoja ambao utasaidia kuwaweka watu pamoja, kwani hadi sasa watu wametofautiana. Kuna wanaokubaliana na Zahera aondoke na wale wanaopinga Zahera hakustahili kuondoka. Watu wengi wamenitumia message. Aliweza kuyasema hayo Akilimali ambaye hivi karibuni alilipiwa deni la matibabu na Mwinyi Zahera. Kwa hiyo ni moja kati ya stori kubwa sana kuhusiana na michezo na burudani ambazo zilikuwa zikiendelea kwa sasa kuhusiana na Mwinyi Zahera kuweza kuondoka Yanga. Imekuwa ni gumzo la kutosha, imekuwa kila mtu anaongea yake kuhusiana na Mwinyi Zahera. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali katika chochote ambacho tutakuwekea, utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika. Na hii ni Za Leo TV. Sina la ziada na kutakia siku njema.